Nasaha 24 TV.
Kwa nini tuzungumzie afya leo? Gharama kubwa nchi zinaingia kwa sababu ya kununua madawa na kununua vifaa tiba kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao afya zao zimetetereka. Zimetetereka kwa njia moja au nyingine. Zimetetereka kama kadari amepangiwa na Allah, lakini zimetetereka mara nyingine kwa uzembe tu. Alikatazwa jambo hili, yeye akalifanya, afya ikatetereka. Kwa hiyo tayari tunakuwa tuna ombwe la madawa, tuna bajeti kubwa ya dawa. Serikali za nchi husika zinatenga mabillions of money kwa ajili ya vifaa hivyo. Sasa sisi kwenye Uislamu tumeshaambiwa zamani sana, alwiqayatu khairun min alilaj, na tunasema kwa Kiswahili kinga ni bora kuliko tiba, na wenyewe wakasema prevention is better than cure. Yani vyote hivi vina maana moja. Afya maana yake kuilinda kabla hujaugua ni jambo zuri kuliko kuja kuilinda wakati unaugua. Ndugu yangu katika imani, maudhui hii naizungumza kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza umuhimu wa kuitunza afya. Akasema katika hadithi ameipokea Imam Bukhari, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, kama kuna neema ambazo watu wameziona sio neema, yani wanahisi kwamba hii sio neema, basi ni afya pamoja na muda. Ndugu zangu, angalia tunavyopoteza muda kwenye mambo mengi, ilhali tumeambiwa kuwa muda ni neema. Angalia tunavyoziharibu afya zetu, ilhali tumeambiwa kuwa afya ni neema. Inna min a'dhami ni'amillahi 'ala al-insan, miongoni mwa neema kubwa zilizowekwa zile kubwa kubwa, ni'matu siha wal afia, ni neema ya afya. Fakathiru minan nas, watu wengi sana, la ya'rif qadraha, hajui thamani ya afya, illa idha faqadaha, mpaka pale atakapokuwa amelala kitandani au atakapokuwa amelazwa kitandani, ndipo hapo anajua umuhimu wa afya. Ndugu zangu, afya ni kitu gani? Afya tunazungumza kwamba mtu ana malaria ndo hana afya, au mtu anaumwa pressure ndo hana afya huyo, au mtu ana mafua, sudaa wa zukam, huyo ndo amekosa afya. Hatuzungumzi kwa uchache huo. Afya tukizungumza, afya ni mada mtambuka, inakusanya vitu vingi. Inakusanya afya ya mwili, inakusanya afya ya akili, na tunakusanya afya ya nafsi. Nafsi yako inatakiwa iwe na afya, usiichezee. Akili yako inatakiwa na inapaswa kuwa na afya, usichezee. Na mwili wako inatakiwa uwe na afya, usiuchezee. Kwa hiyo utimamu wa mwili, utimamu wa akili, utimamu wa nafsi, ndiyo tunasema hapo una afya. Ndugu zangu katika imani, kwa maana hiyo afya ni hali ya ustawi wa mwili, akili pamoja na nafsi. Kama tutashughulikia afya ya mwili tu, tukaacha afya ya nafsi zetu, afya ya akili zetu, kwa hakika kwenye mizani na kwenye darubini ya Allah anakutazama kwamba huna afya, anakutazama kwamba unachezea rasilimali muhimu, unachezea asset uliopewa bure. Na ndio maana tumeambiwa tuitunze neema ya afya. Ndugu zangu katika imani, kama kuna jambo unatakiwa uliombe kila siku katika maisha yako, asubuhi na jioni, ni neema ya afya. Salullaha al-afwa wal-afya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hii hadithi imepokewa na Imamu Tirmidhi, salullaha, muombeni sana Allah, al-afwa, msamaha, wal-afya, na afya. Afya ya kiwiliwili, afya ya akili na afya ya nafsi. Ndugu zangu, kwani kwa hakika ukiomba vitu hivyo viwili, fa inna ahadan Lam yu'ta ba'da al-yaqini, hakuna hata mmoja katika binadamu aliopewa baada ya yaqini khairan, jambo bora min al-afia, kuliko afya. Qad tunkiru al-ainu dawa ash-shamsi min ramadin wa tunkiru al-fama ta'ama al-ma'a min saqamin. Unaumwa, ndio maana unaona hata maji sasa ni mabaya. Unaumwa, ndio maana unaona hata miale ya jua unaiona kama haina faida. Unaumwa, ndio maana unaona kile kilichokuwa kizuri sasa unakiona kibaya. Inna dinana alislam, dini yetu hii ya Uislamu tulionayo, gari letu hili tulolipanda linaloitwa alislam, umepiga vita matumizi mabaya ya haya mambo yafuatayo, na umesisitiza watu wahifadhi haya mambo matano, na ndio dini na mitume wote wamekuja na wameletwa hapa duniani, na sasa hawapo, wametuachia athari zao na wametuachia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dini ya Kiislamu imekuja kuhifadhi mambo matano. Kwanza kabisa imekuja kuhifadhi dini, utaratibu wa maisha wa wewe kukuvusha kutoka duniani kwenda akhera ukiwa salama. Mfumo huo lazima uwe kwenye dini. Hakuna utaratibu uliokuwa sahihi mzuri ulionyooka utakao kufikisha peponi kama utakuwa nje ya dini. Na ndio kule Allah akasema inna dina inda Allah alislam. Huna dini, umekataa utaratibu wa kukuvusha kwenda peponi. Tunamwomba Allah jalla jalalu na atufishe kwenye dini. Na ndio kule Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa mmekufa kwenye dini ya Kiislamu ambayo ndio imekupa tiketi ya wewe kwenda peponi moja kwa moja. Ndugu yangu katika imani, kama kuna jambo linatakiwa lihifadhiwe vizuri, basi dini. Dini haitaki mbwembwe, dini inataka kukopi na kupesti. Allah amesemaje? Mtume amesemaje? Salafu saleh wamesemaje? Enough. Ama ukileta utaratibu wako, Allah amesema, Mtume amesema, salafu saleh wamesema, na wewe unasema mila zetu nazo pia zimesema. Kama kuna utaratibu wa ndoa, unaangalia Allah amesemaje, top, Mtume kasemaje, masahaba wamesemaje, ambao ndio salafuna saleh. Maliza jambo lako kupitia humo. Ama ukiingiza tena mila zetu za kikabila zimesema hivi, wazee wetu walifanya hivi, wametuamuru kadha wa kadha kwenye ndoa. Sasa mila yako inaenda kinyume na umeingiza katika jambo la dini, na dini inatakiwa ihifadhiwe, dini inatakiwa ilindwe, dini inatakiwa itekelezwe kama ilivyowekwa na sio kama unavyotaka wewe. Salatu subuhi ni rakaa mbili, no way out. Hakuna mbwembwe kusema nimeamka vizuri, mambo yalikuwa super, ninazo nguvu za kutosha, nitaswali rakaa saba. Hamna. Dini imenyooka. Rakaa mbili alfajiri ni rakaa mbili hizo hizo, ukiongeza tatu swala yako yote hakuna. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi mmoja tu, siku 29 au siku 30. Ukisema nafunga miezi mitatu mfululizo Ramadhani, hizo zingine ulipo, kwa sababu dini imenyooka. Ndugu zangu katika imani, dini inatakiwa ihifadhiwe. Kwa hiyo afya ya dini ni jambo la msingi sana. Jambo la pili, hifdhu nafsi, kuhifadhi nafsi, hisia, emotion, moyo. Nafsi ni hisia za ndani zinazoishi ndani ya binadamu. Zile hisia zako ambazo ziko ndani zinatakiwa zihifadhiwe. Hisia mara nyingine inakupeleka kwenye mambo mabaya, hisia mara nyingine inakupeleka kwenye mambo mema. Kwa hiyo hisia yako lazima uicontrol, iwe na afya. Tunazungumzia al-afya, al-afya au as-siha, namna Uislamu ulivyozungumza kuhifadhi afya zetu ni jambo la msingi sana. Afya ya kiwiliwili, afya ya nafsi na afya ya akili. Jambo lingine ambalo Uislamu umekuja nalo, kuhifadhi akili. Akili yako inatakiwa iwe na afya, na ndio maana mambo yote yanayochafua akili ya mtu, na akili ni kitu gani?
Akili ni kitu gani? Akili ni uwezo ambao Allah amekupa subhanahu wa ta'ala, amempa mwanadamu ili aweze kufikiria vizuri, aweze kuelewa, aweze kutambua mema na mabaya, aweze kufanya maamuzi katika mambo ambayo yako mbele yake. Akili ndio inajifanya wewe ujifunze. Tunapopeleka mtoto darasani, maana yake tunakwenda kumfundisha ajifunze. Akili ndio inayotumika, maamuzi. Sasa Allah kwenye Qur'ani kasema aya nyingi, anaeleza mambo, asema afala taqilun, mbona kama hampembui mambo nyewe binadamu? Afala taqilun, mbona kama hamfikirii? Afala taqilun, mbona mfanye maamuzi sahihi? Maana yake amtumie akili zenu vizuri. Kwa hiyo afala taqilun ilivyokuja hiyo question mark kwenye Qur'ani, anashangaa Allah, mimi nimeumba mbingu na ardhi, nawaletea mvua kutoka mawinguni, nasafirisha mawingu ninapopataka mimi, na nanyeshelezea ardhi, inapasuka, inaota mazao mbalimbali, bado nyinyi mnamkufuru, mnafanya na ushirikina. Afala taqilun, mbona kama mtumia akili zenu sawa sawa? Allah huwa anashangaa sana katika hilo. Kwa hiyo ukisikia akili, akili nayo inatakiwa iweze kuhifadhiwa na iweze kulishwa. Ndugu zangu katika imani, kama kuna uraibu ambao unapelekea kuharibu akili yako, basi Uislamu ulishaeleza toka zamani sana. Uraibu wote ule ambao unapelekea kuharibu akili yako, basi jambo hilo katika afya ya akili haitakiwe. Akasema innamal khamru wal maisir wal azlam wal ansab rijsun min amali shaitan fajtanibuh, hakika ya pombe inaharibu, yukhamiru al-aql, pombe inaharibu akili. Haitakiwi hata chini ya sekunde moja, kutokana na binadamu alivyoumbwa na akatofautishwa na mnyama na mdudu yoyote kwa kuwekewa kitu kinaitwa akili. Sekunde moja haitakiwi eti ngoja nimeiharibu akili yangu kidogo, maana naona stress zimenizidi, ngoja nipige kabangi, ngoja ninywe pombe, ngoja nivute sigara, ngoja nivute shisha, ngoja nitafune miraa, ngoja nile matambuu. Nini? Unataka akili itoke kidogo iweke mezani ubaki kopo peke yake. Hilo haliwezekani. Matumizi yote hayo ya mikhaddarat, matumizi ya madawa ya kulevya, kazi yake kubwa ni kuharibu akili. Na akili ni asset muhimu sana uliowekewa kwenye mwili wako free of charge. Muislamu, usiharibu akili yako kwa madawa ya kulevya ya aina yeyote. Hiyo ndo afya ya akili. Unaitengeneza akili yako iwe na afya. Al-aqlu, kuhifadhi akili. Al-maisir ni kamari. Imekuja na misamiati mingi, lakini yenyewe pia ni uraibu unaoharibu akili. Na zama hizi tulizonazo, jambo kama lilikatazwa zama hizo, haiwezi ikawa sawa sawa zama hizi. Angalia suala la kamari jinsi lilivyoshika hatamu katika jamii tulizonazo. Nani asiyecheza kamari? Nani asiyecheza kamari? Kila mtu anataka maendeleo ya shortcut, short and clear. Aweke shilingi 500 apate 500,000, short and clear. Watu hawataki kabisa kujibughudhi bughudhi. Anataka relax pale pale kitandani, anaangalia mkeka, anafanya mambo yake, jioni anataka short life. Hatuna maisha ya mkato. Miongoni mwa kanuni zinazotumika kuhifadhi afya yako, awalan al-i'tidalu fi at-ta'ami wash-sharabi, balance mlo wako. Ulaji holela unahatarisha afya yako. Afya unahitajika wewe umwabudu Allah. Ukila hovyo tutakuwa tunakutembelea hospitali kila siku. Unakula nini kwa wakati gani na kwa utaratibu upi? Al-i'tidalu fi at-ta'ami wash-sharabi, habari ya kuwekewa sinia ya watu watano unakula peke yako, unatengeneza weapon bombs ambayo Utalazwa pale VIP. Kuswali utashindwa, kutafuta hizo fedha huwezi. Mpangilio mbovu wa chakula unachokula. Lazima tule mlo unaohitajika kwenye miili yetu na tusile ovyo. Maradhi mengi ndugu zangu katika imani, kama kuna maradhi ambayo watu wanaumwa katika dunia tulionayo leo, sababu yake kubwa ni utaratibu mbovu wa kula. Hilo silisemi mimi, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Tirmidhi, ma malaa adami wi'aan sharran min batnihi, kama kuna chombo, kama kuna kikapu, kama kuna gunia binadamu analolijaza humo kwenye gunia, anajaza mambo yake, hakuna gunia linalojazwa lenye shari nyingi kama tumbo la binadamu. Binadamu anajaza vibaya tumbo lake. Sasa ukijaza vibaya tumbo, hatimaye tunakutana na maradhi aina nyingi, hatimaye tunaingia kwenye gharama kubwa ya matibabu. Leo ukiwa huna bima ya afya, kwa sababu bima ya afya inatakiwa uumwe ndio uweze kutibiwa. Watu wanaumwa na bima ya afya, inafika sehemu pia taa nyekundu inawaka kwamba kwa maradhi yako hapa hata bima tena haifanyi kazi. Allah amesema kulu washrabu wala tusrifu, kuleni na kunyweni msifanye israfu. Fakathirun min al-amrad, maradhi mengi sana sababuha al-israfu fil akli wa qillati al-haraka. Unakula sana alafu umeganda pale pale kama chatu. Chatu akishameza mbuzi akameza mbwa hataharak, hata mchwa wanampanda juu yake, yeye yuko pale pale mpaka digestion system ianze, ni wiki mbili wiki tatu. Kuna watu wanakula kama chatu, akila ni hapo hapo ameganda. Ndugu zangu katika imani, haya mambo yamezungumzwa toka zamani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thaniyan, jambo la pili ambalo ni njia nzuri ya wewe kuwa na afya nzuri, an-nadhafatu wat-tahara. Falislamu dinu nadhafa, Uislamu ni dini ya usafi. Usafi wa mwili wako, usafi wa kiwiliwili chako, usafi wa mazingira yako. At-tahuru shatrul iman, usafi ni nusu ya imani. Inawezekana vipi leo Muislamu wiki nzima hajaoga, Muislamu hajapiga mswaki wiki mbili, Muislamu kitanda chake hakitandiki, Muislamu vyombo anavyotumia kulia havioshi, Muislamu ukiangalia nyumba yake imezungukwa na nyasi na pori, ametafuta tukanjia akakuchomokea nyumbani kwake. Muislamu hawi hivyo. Miongoni mwa kuboresha afya, hakikisha kwamba an-nadhafa, aludhu, unatawadha, ni usafi wa nafsi. Aludhu silahul mu'min. Kama ukujua kwamba udhu ni silaha, wewe dumu na udhu saa zote. Alghaslu au alghuslu, kuoga janaba au kuoga muogo wa kawaida. Tandhiful badan wat-ta'am wal-bi'a, vyakula unavyokula vina ubora gani, vimepikwa katika viwango gani? Sio unachemsha tu kidogo, leta supu yake, utapata matatizo, vya kuiva viive. Jambo la tatu, alibtiadu an kulli ma yadhuru albadan, kila kinachodhuru mwili jiepushe nacho, usifanye hivyo.
La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah alayhi salatullah alayhi salatullah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah alayhi salatullah alayhi salatullah.
Children are wearing new clothes, bright colors fill the streets. Their faces full of laughter, their pockets full of sweets. Let us rejoice indeed. This is the day of Eid. Let us rejoice indeed, for this is the day of Eid.
La ilaha illallah Muhammad